Yes, habari zako mpenzi mtazamaji wa Nyumbani Swahili TV. Ni mimi mtangazaji wako Given Mapesa, na hili hapa ni bonge la dude linaitwa Maiti. Yes, stori yetu inaanzia kijijini, katika kijiji kimoja kilichoko hapa Tanzania na tunakihifadhi. Anaonekana binti huyu hapa anaitwa Melissa. Anatokea wapi? Anatokea kisimani kuteka maji. Anatoka kuteka maji Melissa akiwa amevaa kanga moja, akiwa ameifunga katika hali ya rubega hii inaitwa. Yes, anatokea kisimani. Mtoto mmoja mrembo sana, mzuri sana, mtoto mweupe hivi. Ya, anatoka zake kisimani kuteka maji. Stori yetu inaitwa Maiti. Inaanzia katika kijiji kimoja kinachopatikana hapa Tanzania. Stori hii inamhusu binti huyu ambaye alichukuliwa na rafiki yake na kupelekwa kijijini, kupelekwa mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Yes, rafiki yake baada ya kuja kumtembelea kijijini akaamua kumchukua rafiki yake baada ya kuona kwamba kijijini hapa anaishi maisha magumu yasiyofaa. Kwa hivyo ikabidi amchukue na kuondoka naye. Melissa anazidi kutembea kuelekea nyumbani, maji anafata mbali sana, ni kilomita zaidi ya kilomita 3 kwenda kupata maji. Kwa hivyo ili upate maji mazuri ya kunywa ni lazima uende mbali, na Melissa ndio ilikuwa shughuli zake kila siku. Anapoamka asubuhi lazima afate maji alete nyumbani, ndio anaendelea na shughuli zake. Na hapa ni nyumbani kwao Melissa. Anafika nyumbani, anapofika nyumbani anamkuta mgeni ambaye ni rafiki yake huyu hapa, anaitwa Lucy. Huyu rafiki yake anaitwa Lucy, amekuja kumtembelea rafiki yake ambaye wamesoma naye na wamekuwa naye na kucheza naye. Lucy akiwa hapa ametulia, ameketi kabisa, mtoto huyu kutoka mjini huko akiwa mashadada kabisa, amependeza. Rafiki yake anafika, anashangaa, anasema wa Lucy, oh, karibu sana. Hey, Melissa, wanakumbatiana pale, wanasalimiana, wanapigana mabusu pale. Lucy anamshangaa Melissa jinsi alivyo, amepauka. Na Lucy naye anamshangaa Melissa, naye anamshangaa Lucy, sasa umependeza jamani, uko kama mzungu. Yes, wanazungumza pale yeye na rafiki yake hapa nyumbani. Na baada ya hapo wanakaa na kuzungumza, anamwambia maisha yako yakupendi rafiki yangu, umepauka. Tazama ulivyo, wewe haustahili kabisa kukaa hapa. Ona hali yako. Kwa kweli hapa siondoki bila wewe rafiki yangu Melissa, tunaelekea mjini, nadhani umenipata. Lakini sasa mimi nitaenda mjini kufanya nini? Sijasoma, sina elimu yoyote. Kaambia mimi mwenyewe sikusoma, nilifeli kama wewe. Unafikiri mimi nafanya nini? Kile ninachokifanya mimi mjini na wewe utakwenda kukifanya. Cha msingi ni wewe kuongozana na mimi. Yes, hakuna kubaki hapa, siwezi kukuacha kwa hali hii ulio nayo. Lucy anamshawishi rafiki yake Melissa waondoke na kuongozana kuelekea mjini. Na hivyo punde si punde, muda si muda, dakika si dakika, sekunde si sekunde, wakaelekea mjini, wakaelekea Dar es Salaam. Kwa hivyo wanaelekea Dar es Salaam, na hapa ni nyumbani kwa Lucy. Hapa ni nyumbani kwa Lucy. Hakusoma, hana elimu, lakini ana nyumba nzuri, ana gari, ana maisha yake mazuri. Wameshafika sasa, wako hapa nyumbani. Na haijulikani Lucy anafanya kazi gani, na huko mbele itajulikana kwa nini ana pesa zote hizi. Endelea kufuatilia stori hii nzuri ya Maiti, stori hii ya kusisimua kabisa, stori ya kupendeza. Melissa anashangaa na ameshapewa vinguo sasa hivyo vya kuvaa vizuri, aonekane binti mzuri mrembo kabisa na kuvutia. Yes. Lucy yuko naye hapa, anamuonyesha mandhari ya nyumba yake na maeneo yake hapa. Anamwambia yote ni maeneo yangu, hii ndio nyumba yangu, hapa ndipo napokaa mimi. Njoo huku nikuonyeshe vitu vizuri vizuri. Njoo huku nikuonyeshe vitu vizuri vizuri. Lakini Melissa hakuwa na subira, ikabidi aulize, wewe umewezaje kupata nyumba yote hii? Kwambia vitu vya kawaida, Utayafahamu tu haya, kuwa na subira. Yote haya ni mambo ambayo hata wewe unatakiwa kuwa nayo. Cha msingi unapaswa kuwa na subira. Sema inashangaza, inashangaza rafiki yangu. Inashangaza kwa sababu hukusoma, huna elimu yoyote, lakini una nyumba nzuri. Ambia sasa, sikiliza rafiki yangu nikwambie, Merusi anamkalisha Melissa ili kumpanga na kumwelekeza jinsi gani anaishi mjini. Unaona nyumba hii na maisha haya ninayoishi si vitu vidogo. Ninaye mganga wangu ambaye ananiwezesha, amenipatia nyumba yote hii. Kwa hivyo mjini hapa lazima utumie akili. Kuna mganga wangu ananiwezesha, unaona anapendeza, anavaa vizuri na nyumba nzuri. Kwa hivyo hata wewe inabidi nikupeleke kwa huyo mganga, uwe na maisha yako, uweze kuhudumia familia yako na mama yako na ndugu zako. Lakini sasa Lucy, sikiliza, mimi nimelelewa kwenye mambo ya dini, nimekulia kwenye mambo ya dini, wazazi wangu ni watu wa dini, mimi nitafanyaje? Akamwambia acha kujinga wewe, mimi mwenyewe kwetu ni mtu wa dini, tena swala tano, lakini si unaona nimejiongeza. Haya mambo ya kujiongeza yahusiana na dini, mafanikio yahusiana na dini. Ukitaka mambo ya dini hutafanikiwa, utabaki namna hiyo. Kwa hivyo lazima uamke, lazima uamke, ushtuke, utoke hapo. Kwa hiyo hiyo kazi kwako. Amua sasa kwamba ukiwa tayari uniambie nikupeleke, ama uendelee kurudi kijijini ukakae na maisha yako ya kupauka. Lakini kama unataka kukaa mjini ni lazima ujiongeze. Yes, lazima ujiongeze. Aisee, ni bonge la dude hili hapa linaitwa Maiti. Ninakuletea ni mimi Given Mapesa. Endelea kufuatilia story hii la Maiti, bonge la story la kusisimua kabisa. Story fulani hivi la kibabe la kutokea Bongo, kutokea Tanzania. Ni story fulani hivi la kutisha tisha. Story la manyamaume nyao, story la kunywa madamu na vitu kama hivyo. Huyu hapa anaitwa Lucy na huyu hapa anaitwa Melissa. Huyu binti aliyesimama ndio anaitwa Lucy, huyu aliyevaa kipensi, na huyu aliyebaki hapa anaitwa Lisa, anaitwa Melissa huyu. Hawa ni marafiki, wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja, lakini Lucy alitangulia mjini na maisha yake. Lakini cha kushangaza sasa anamwambia mwenzie kuna mganga. Yes, anaye mganga. Na punde si punde muda wake ukafika wa kutoa kafara ndani ya nyumba yake katika chumba fulani hivi ambacho haingii mtu yeyote. Rusi huyu hapana toa kafara, anaongea lugha zisizoeleweka, anafanya matambiko hapa akiwa na kuku wake jogoo hapa, amewasha mishumaa na moto. Lakini Rusi wakati Melissa wakati anazunguka zunguka anamtafuta rafiki yake, akawa anaita anaita anaita, anamuita dada yake hapa, rafiki yake ambaye alikuwa na shida naye. Anashangaa, anasema huyu naye kaenda wapi? Zunguka hapa, inabidi sasa aingie ndani aende akaangalia. Kumbuka Rusi yuko kwenye chumba cha matambiko, yuko kwenye ibada yake akifanya kafara za kimashetani na majini. Ndio maana unaambiwa mpenzi mtazamaji kwamba si kila mwenye pesa unayemwona na pesa ukafikiri amezipata tu kwa njia halali. Wengine wanapata pesa kwa njia za kutisha kabisa namna hii. Melissa anasogea, anaanza kusikia sauti za ajabu. Anasikia sauti za ajabu, anasema mbona nasikia vitu vya ajabu, alafu nasikia kama moshi unatoka katika kile chumba. Nini kinaendelea hapa? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Wakati huo Rusi yuko ndani ya chumba anaendelea kufanya matambiko na makafara yake. Anaendelea kufanya makafara na matambiko yake, mpenzi mtazamaji. Pesa hizi mara punde si punde, Melissa anaendelea kusogea katika kile chumba. Wakati huo Rusi amechinja yule kuku na anamimina damu ili aweze kuinywa. Amechinja yule kuku, anamimina ile damu ili aweze kuila. Kuku amechinjwa, kuku anataabika, kuku analukaluka, amechinjwa, amechinjwa, amenyofolewa shingo na damu, anainywa. Binti huyu anakunywa damu mbichi ya kuku. Ni vitu vya kutisha kabisa. Mali hizi jamani hazipatikani tu ovyo ovyo. Kuna wengine wanazipata kwa njia ya hatari kweli kweli, na wengine wanazipata kwa njia ya halali, lakini wale waliochagua kuzipata pesa, anafungua mlango, anamkuta rafiki yake akiwa na damu, anashangaa, anasema kitu gani hiki? Anasema kitu gani hiki? Tunakurudisha hapa mpenzi mtazamaji, uone vizuri tukio hili ambalo liliendelea hapa.
Wakati Melissa anaendelea wakati Lucy anaendelea kufanya matambiko yake na makafala yake ya kutaka kunywa damu, huyu hapa binti Lucy alikuwa anamtafuta, ilikuwa ni imejump kidogo hapa, kwa hiyo tunarudi nyuma kidogo hapa ku confirm na kuthibitisha. Hii ni bonge la dude hili hapa, bonge la dude moja zuri sana, bonge la dude kubwa sana. Marisa anazunguka, anaingia ndani, anamtafuta rafiki yake Lucy ambaye ni dada yake. Sasa huyu anamtafuta na baada ya kuingia ndani anasikia sauti za ajabu ajabu na za kutisha. Anaanza kuita, sikia sauti za ajabu, anaita Lucy. Anasikia sauti za ajabu ajabu na za kutisha. Lucy anashangaa. Melissa anasikia sauti za ajabu wakati anaita, anamtafuta rafiki yake. Anasema nini nakisikia? Mbona nasikia? Maana bidada huyu hapa anakuwa haelewi, anaendelea kusogea. Wakati huo katika chumba cha kutisha cha siri, Lucy anaendelea kufanya matambiko yake, anaendelea kunuia, anaendelea kufanya matambiko kwa ajili ya fedha zake za kishetani na utajiri. Bonge la dude hili hapa. Yes, ni dude la kutisha kabisa hili hapa, dude la hatari kabisa. Melissa anazidi kusogea. Yes. Naam, anaendelea kusogea hapo. Anasogea taratibu kabisa, anaendelea kusogea Melissa. Ya, anaendelea kusogea hapo. Yes, anaendelea kusogea hapo. Anasogea taratibu kabisa. Yes, anaendelea kusogea hapo taratibu kabisa. Taratibu anasogea. Wakati huo Melissa anaendelea kufanya matambiko ndani ya chumba cha siri, chumba cha giza. Mara punde Lucy amefungua mlango. Melissa amefungua mlango. Kuta damu zimejaa na kutapakaa. Na hapa Lucy anaamua kumuita rafiki yake, anamwambia uliwezaje kuingia katika chumba changu bila kuniambia, na wakati nilisema chumba hiki hutakiwi kuingia? Anasema lakini nilikuwa nakutafuta. Unawezaje kufanya hivyo? Kwa sababu ilibidi usubiri, ukupaswa kuingia katika chumba hiki. Kuna mambo yangu nafanya hatakiwi kila mtu aone. Hususa wewe ambaye hujajiunga katika chama hiki, chama chetu hiki cha ushirikina na uchawi na ushetani. Lakini sikujua kama uko chumbani humo. Sasa kwa taarifa yako, kwa sababu umeona jambo hili, ni lazima ujiunge. Usipojiunga utakufa. Usipojiunga utakufa. Kwa ume, hata hivyo nimekubali na mimi nahitaji tu nipate hizo hela. Akamwambia sawa, kama umekubali kesho nitakupeleka. Kesho nitakupeleka kwa mganga wangu akakushughulikie. Kesho nitakupeleka. Na kulipokucha na kupambazuka siku iliyofuata, wanakwenda. Lucy amemchukua, anampeleka rafiki yake kwenye matambiko, anampeleka rafiki yake kwenye mizimu. Wanaelekea kwa babu, kwa mganga wao ambaye amempatia Lucy utajiri wa kichawi. Anampeleka na rafiki yake kwenda kumuunganisha na madhabahu za kichawi. Wapenzi watazamaji, Mungu anataka watu watafute pesa, lakini kwa njia halali, si kwa njia ya kishetani na kijini. Shetani alikuwa ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu, hivyo anashawishi watu wawe wapinzani wa Mwenyezi Mungu kupitia fedha, kupitia mali, kupitia utajiri. Na hivyo binadamu wengi sana watadanganywa na kuragaiwa na kuingia kwenye uchawi na ushetani ili wapate fedha. Unachotakiwa wewe ni kuepuka kabisa mambo ya namna hiyo, maana ni hatari. Wameshafika kwa mganga hapa sasa, wananuia vitu vinavyofanyika kwa mganga, wanafanya manuio hapa. Yeye anamfundisha, anamwambia wewe chukua hiyo shilingi, tamka matatizo yako yote, alafu baada ya hapo utaingia kule kwa mzee na mzee atakuhudumia. Baada ya hapo akafanya matambiko yake na manuio yake, wakaelekea kwenye kibanda cha mganga wake na Lucy ambaye amempatia utajiri wa kichawi. Fedha na mali ni mali ya Bwana, ni mali ya Mungu, hata kama utazitafuta kwa njia isiyofaa, yes, unaweza ukazipata kwa sababu ni mali ya Mungu, lakini kwa sababu umetafuta kwa njia isiyo halali na isiyofaa, Utaishia kupotea, utaishia kuangamia, utaishia sababu shetani kazi yake ni kumvuta mtu amtie mahala ambapo anapataka, na baada ya hapo amwangamize kabisa, amwangamize kabisa. Yes. Huyu hapa mganga anamwambia sasa, binti, masharti ni kwamba unatakiwa ulale na maiti 12, unatakiwa ulale na maiti 12 ufanikiwe. Lucy anachanganyikiwa, anasema nini hiki? Kulala na maiti? Melissa anachanganyikiwa. Lucy anamwambia bana, ndio ilivyo, inabidi ufanye, huna namna. Ulale na maiti 12. Lucy akakubali. Lucy akakubali. Sasa anaenda kufanyiwa dawa ili apelekwe makaburini akalale na maiti 12, akalale na maiti 12. Lucy anasema nimejiingiza kwenye nini? Machozi yanamtoka, lakini anasema kwa sababu sina jinsi, ninahitaji fedha. Binti huyu kwa sababu anahitaji na yeye kuwa kama rafiki yake, awe na nyumba nzuri, anajikuta ameingia kwenye mtego wa shetani. Anajikuta amenasa kabisa, na ni hatari kubwa hii, ni hatari kubwa sana ambayo binti huyu amejiingiza. Ni shida kubwa sana, amejiingiza kwenye changamoto kubwa sana na ya kutisha. Ni changamoto kubwa sana na ya kutisha. Mganga akasema safi, kwa kuwa umekubali, mimi sina shida. Huyu hapa Lucy akiwa barabarani. Kumbuka Lucy ana makafala ameyafanya na anatafuta watoto wadogo kwa ajili ya kuwatumia kwenye makafala yake. Akiwa hapa amesimama, kuna binti anakuja, mtoto mdogo anakuja, anapita, anabidi amuite, amwambia mtoto njoo hapa, njoo hapa mtoto mdogo. Mtoto anarudi hapo kuja kusikiliza. Ya ujambo? Mimi si jambo, niko vizuri. Oh, basi sasa nataka nikupe zawadi. Si unapenda pipi? Ngoja nikupe zawadi. Yes. Chukua zawadi hiyo. Chukua pipi hiyo. Mtoto anaiangalia zawadi, alikuwa na nguvu za Mungu huyu mtoto, akamzunguka, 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 akamzunguka. Anashangaa mbona anizunguka mtoto. Mzunguka, alafu akamwambia wewe, acha tabia zako mbaya. Akamrushia pipi yake akaondoka. Akasema nimebumbulukiwa, nimejulikana. Inakuwaje sasa hapa, mambo yashaharibika. Mambo yamekwisha kuharibika. Hapa anaonekana Lucy akirudi nyumbani akiwa na rafiki yake. Rafiki anamuita mlinzi. Ambia mlinzi, inawezekanaje? Inawezekanaje unaacha mlango wazi, tunagonga, unaacha, unafunga mlango, tunaita mbona unajifungulia mlango? Mimi nimeweka mlinzi hapa ili nijifungulie mlango. Anamwambia madam, samahani, nilikuwa naangalia bata walikuwa wanahalisha, wanakunya, nilikuwa nawapa dawa na nini. Anasema unawekaje kofia? Ah, samahani, samahani, samahani bosi, kofia hii iligeuka tu katika harakati. Anambia sasa acha upuuzi. Acha upuuzi, nataka uwe makini. Yes, uwe makini, hakikisha unakuwa makini. Fungua mlango kwa wakati. Huo upuuzi sitaki. Ah, samahani bosi wangu, sikutegemea, ni mambo tu ya hapa na pale na nini, mambo yaliingiliana. Naomba unisamehe. Lucy amekasirika kweli, amefoka kwa sababu ameshatibuliwa kule mtaani na ule mtoto. Amekosa kile alichokuwa anakitaka, kwa hiyo amekuja amekasirika. Sasa sikilia, huyu ni rafiki yangu na huyu rafiki yangu ni kama mimi, ukimuona hapa muone kama bosi wako. Yes, sitaki madharau, nataka heshima. Oh, kumbe ni bosi huyu. Yaani bosi, ase, nashukuru kumfahamu bosi wangu na nini. Vitu kama hivyo zinapigwa stori za hapa na pale. Naam.
Lucy anamtambulisha rafiki yake Melissa kwa mlinzi wake kwamba mke na kumwangalia, na mlinzi huyu ni machachari kweli, anasema da, sasa hii ni pisi kali, angalau ni busu mkono wa bosi kidogo. Anafunga geti hapa, anasema sasa kwa kweli nyewe ni warembo, au kweli nyewe mko vizuri, ni warembo nyewe. Dude hili hapa linaitwa Maiti. Dude hili hapa linaitwa Maiti. Inaonekana watu wakifufuka hapa na kutoka kwenye maiti, kwenye majeneza, kwenye makaburi. Yes, wanatoka kwenye makaburi huko. Wanaanza kujadiliana hapa, maiti hao waliokufa miaka mingi wanajadiliana hapa, anasema mimi bwana nimekufa mwaka 1952 mpaka leo. Yes, sasa nimeamua kurudi kwa ajili ya mission nzuri kwa sababu na vitu sikumaliza hapa duniani, kwa hiyo nimekuja kukamilisha. Sema, umekuja kukamilisha. Mimi mwenyewe nimekuja kukamilisha mipango yangu. Mimi mwenyewe nimekuja kukamilisha mipango yangu. Naona kama mipango haikwenda sawa wakati niko hai sasa, kwa sababu haikwenda sawa sasa hivi nimerudi ili nije nimalize hiyo mipango. Basi haina shida, ngoja nipumzike kidogo alafu tutachekiana baadaye, hamna noma. Kwa pamoja mwanangu, wewe pumzika. Oh, sasa unapumzika unaendaje bila kusema? Poa bwana, ngoja mimi nipumzike bwana. Hili hapa linaitwa Maiti. Bonge ya dude, mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia, usikose sehemu inayofuata.